Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine, kama nilivyosema, wiki hii tutakuwa na nafasi ya kuwapongeza walipa kodi wote wala ambao waliweza kulipa kodi zao kwa hiari, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuwatunuku vyeti na zawadi mbalimbali wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni mchango mkubwa katika kusaidia, kutuwezesha na kusimamia shughuli za makusanyo katika mkoa wetu. Hii itasaidia kuwatia moyo, lakini pia kuwapa hamasa wengine ili waweze kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya kisheria katika ulipaji wa kodi za serikali. Mwisho wa mgeni rasmi, pamoja na shukrani hizo, kama mkoa pia tumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Ndiyo tumefikia makusanyo, malengo ya makusanyo, lakini bado kuna maeneo ambayo bado yanahitaji juhudi na nguvu pamoja na msukumo kutoka kwenye ofisi yako ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Bado tuna changamoto kwenye matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki, yani FDs, kwa wauzaji na wanunuzi. Bado tabia hii imekuwa ikikwamisha serikali kupata mapato sahihi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Pamoja kwamba TRA tunaendelea kutoa huduma ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wananchi, lakini bado tunaona kwamba kuna umuhimu wa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama kuweza kuweka msukumo kwenye eneo hili ili kila mtu aweze kuzingatia sheria katika kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na utoaji wa risiti pamoja na kudai risiti za EFD kila wanapotoa au wanapopata huduma au bidhaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna changamoto kwenye eneo la magendo. Bado kwenye mipaka yetu magendo yanapita. Pamoja kwamba tunavyo vikosi vya FAST ambavyo vimekuwa vikifanya kazi kubwa, lakini bado tunaona kwamba tabia hii ya watu kufanya magendo bila kufuata taratibu za kiforodha inaendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuiomba ofisi yako pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama iweze kusaidia pia kwenye eneo hili. Kama unavyojua, biashara hii inahitaji kupata taarifa, lakini pia inahitaji uwekezaji mkubwa kwenye kufanya doria. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu wewe ndiye mwenyekiti wa makusanyo ya mkoa, ukilisimamia hili vizuri, tunaamini kwamba tabia hii inaweza ikapungua sana au ikaisha kabisa katika mkoa wetu. Lakini pia kuna changamoto kwenye baadhi ya walipa kodi ambao wamekuwa na madeni na kwa namna hiyo kuwa na changamoto, wamekuwa wakisita sita kwenye ulipaji wa madeni yao. Moja kwamba TRA tumekuwa na mpango mzuri tu wa kuwaomba kwamba kila mfanyabiashara ambaye anahisi kwamba ana madeni kuja ndani ya kuja TRA pamoja na kuleta mpango mkakati wake wa namna ya kulipa madeni yao, na tumekuwa tukisisitiza wazi kwamba mpango wao wanapoleta wahakikishe kwamba ni mpango ambao hautaathiri mtiririko wa fedha katika biashara zao. Sisi tuko tayari kukaa nao meza moja na kuzungumza nao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kulipa madeni yao, lakini wakati huo huo wakiendelea kufanya biashara zao na mtiririko wao wa kifedha bila kuathirika. Lakini mwisho, tuna changamoto pia kwenye eneo la stempo za kielektroniki ambapo kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wafanyabiashara kutumia stempo ambazo ni bandia na kwa namna hiyo kuweza kuikosesha serikali mapato yake.
Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara hapa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani tu, ni wenyewe ni mashahidi, si mambo yametulia eh? Na alielekeza kwa TRA makao makuu kwamba kaeni na wafanyabiashara, zungumzeni nao, mambo ya kashikashi yale hayafai. Leo mnalipa kodi bila shuruti. Asanteni sana. Ndugu zangu, napenda nimpongeze sana tena kwa dhati mbele yenu meneja wa TRA wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na management ya mkoa na wenzake na watumishi wote wa TRA mkoani Kilimanjaro kwa kuendelea kukusanya mapato mengi huku wakivuka malengo katika kila mwezi na mwaka wa fedha wa 2021 2022. Kama mlivyosikia, tumekusanya shilingi bilioni 227.72 sawa na asilimia 108 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 210.52. Ni mafanikio makubwa sana. Hongereni sana meneja na watumishi wote wa TRA mkoani Kilimanjaro. Biashara za magendo kama alivyosema mkurugenzi wa fedha zimekithiri. Tuna mipaka yetu kule Holili, tuna mpaka wetu kule Tarakea. Jamani, pitisheni mizigo kwa watu wetu wa custom, pitisheni mizigo. Hawa sio maadui, ni marafiki. Pitisheni mizigo yenu. Na mimi nataka nikwambie meneja wa TRA, mimi ndo mwenyekiti wa kodi mkoa. Tukikamata gari lolote ambalo limebeba mizigo ya magendo, mzigo na gari ni mali ya serikali. Najua hamwezi kupiga makofi mengi. Hamwezi kupiga makofi mengi kwa sababu, lakini unamlaumu nani? Utamlaumu nani? Kwa hiyo Masatu na watu wako pamoja, najua mna rasilimali chache, lakini ongezeni nguvu kwenye mipaka, tuwakamate. Ukishakamata watu wanne watano, wengine watajifunza.